Tuna mama mchungaji. Kapu la wamama jamani lipo la mchungaji kila mwezi. Wamama tuambizane, lipo? Tuna upendo? Tuna upendo? Kapu la mchungaji liwepo. Jamani, mwisho wa mwezi umefika. Kapu hili, mwenye mafuta, mwenye sabuni, mwenye keshi, mwenye unga, mchungaji ataishi maisha mazuri. Kapu la wamama halipo. Leo hii tunataka mchungaji atuhudumie. Jumatatu, mchungaji leo naumwa, niombee baba katika jina la Yesu. Mchungaji leo, jamani, bila kumhudumia inawezekana? Jamani, upendo una gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mkono mtupu haufanyi nini? Tujipendekeze kwa Bwana Yesu. Tunajipendekezaje? Kwa mambo mengi, kupitia watumishi wake. Jipendekeze, jipendekeze tu, jipendekeze. Utaona Yesu tu anakubariki. Mtu atakuona huyu ni kichaa, huyu ni vipi? Wewe unajua nini unafanya? Natafuta kwa Mungu wangu. Jipendekeze. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni jeshi kubwa jamani. Wamama kwenye kanisa tukikaa vizuri mambo yanaenda. Ni sawa na nyumbani tu. Mama ukishakuwa ovyo ovyo, mambo hayafanyi nini? Utakula saa 6 usiku, watoto hawajaoga, uchafu ndani. Jamani, tukae kwenye nafasi zetu. Kwenye nafasi, sio kwenye majumba, hata kanisani. Haiwezekani. Wamama ndio tunajua kila kitu. Ratiba ya mboga. Leo mlenda, mchana, jioni maharage. Sasa kama hatuna ratiba na mchungaji, hatuna ratiba na familia ya mchungaji, tutasema tuna upendo? Mchungaji yule ni mpakwa mafuta, si ametumwa na Mungu? Ndio Mungu mwenyewe kamleta. Sasa kama utampendaje Mungu jirani uliye naye humpendi? Utampendaje Mungu mchungaji uliye naye humpendi? Sio mchungaji tunakupenda, Bwana Yesu asifiwe. Wamama tukikaa sawa, kanisa limepona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndo tunaona hapo kwenye tukisema tu tunyooshe mikono wa mama, tuko wangapi? Ndo tuko wengi kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuna watoto. Unaweza kuwa na tumbo, huwezi kulitupa. Baba akakimbia, mama ni utahangaika we. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni miongoni mwa mhanga wale tunasema tumelelewa single parent. Unakuta umelelewa na mama. Baba anakuja, umeshakuwa na mafanikio, ndo anasema sasa huyu ni nini? Ni mwanangu. Hapana. Na pia Wakristo tupendane. Una channel huko, wewe ni mkurugenzi. Wenzako wa chini huna uwezo wa kuwasaidia. Umesikia kuna nafasi pale ya dereva wa ambulance hospitalini. Unajua kabisa kuna mpendwa. Nikimweka hapa atakaa. Ndio kwanza, hapana. Hapana. Na ndio maana kuna makabila wenzetu ukienda maeneo unakuta wametawala. Kwa sababu gani? Wanapendana. Wachaga, Wahaya. Yaani huu upendo wote sosi ni hiyo. Unaanza huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Umepata neema fulani, nivute na hawa, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Tukishakaa sawa. Na ndio maana tunaambiwa ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kanisani, mwezi umeisha, hakuna kapu. Mchungaji anakuja ibadani ana njaa. Hawezi kuja kukuambia kwamba mimi jamani nina njaa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuko hapa na uongozi nafikiri uko hapa. Tuweke utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana huko tunakotoka. Yaani mambo yako vizuri. Akishakuwepo mkurugenzi basi mtu anajipendekeza kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi kwa sababu gani? Unajua kuna faida nitazipata. Sasa hayo ni ya duniani, ya hapa mbinguni. Kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha tunapita. Utakufa mwisho wa siku kila mtu na furushi lake. Ulipanda nini ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na mwanafunzi umesoma, umesoma, kipimo chako ni mtihani. Unaweza kukuta wanafunzi sisi tuko huko tunakutana na mambo mbalimbali. Mtoto amekosea, unachapa. Jamani, Biblia imesema tuchape, tuonye, tukemee watoto. Sasa hivi sosi kubwa nyingine watoto malezi hakuna. Yaani mtoto ana, kuna mahali nilienda mama mtu analalamika wajukuu wanachezea simu yangu, mtoto wake akamjibu, yaani mama naona unashoboka. Na mimi nipo, yaani anamjibu mama yake, yaani mama na wewe siku hizi, yaani unashoboka hivi. Afu mama hakuongea chochote. Yaani mama hakuongea chochote. Na yaani sawa kabisa. Yaani mimi nilihisi ile sasa nimeshoboka ndo nimeambiwa mimi. Nikaa namsikiliza sana, namwangalia yeye mama mtu atasemaje. Kwa hiyo sisi pia tunaharibu. Kesho na kesho kutwa huyu atakuta kama wewe mama akakwambia unashoboka, akikutana na mtu barabarani atamtukana. Kesho yake ni nini? Ndo kesi tulizonazo sasa hivi. Ukichapa mtoto mzazi anakujia, wewe umezaa. Umezaa, wewe unamrekebisha, unampenda.
Yule mtoto mimi sinamfundisha, nisipomfundisha akifeli mimi nina hasara? Sina hasara, eh? Lakini siku moja kwa Mungu nitaulizwa kwamba nilikupa hiki hukukifanyia inavyotakiwa. Lakini kupitia yule mtoto huwezi jua ndo baraka zako zilipo, kwamba maisha yako yananyooka kwa sababu ya vile vitu unavyofanya. Wamama, dunia imeharibika. Hakuna sasa hivi kitu ambacho watoto wameharibika, na wahakikishia tulio na watoto huko ndo tunajua. Mtoto wa darasa la pili ana mambo makubwa, kashaharibika, mnabebana mpaka polisi, wanaenda hospitali, mtoto anapimwa. Wamama tunajifanya tuna upendo, tuko wa kisasa zaidi. Si chapi. Mtoto anachukua simu anaangalia hata visivyoangalika. Wewe unaona sawa tu, ni usasa. Jamani wamama, kwenye watoto tusimame, dunia imeharibika.
Amen. Amen.
Zamani wakati watoto wanakuwa, ilikuwa akienda shule amekosea akachapa, nyumbani asemi. Yaani akienda kusema mama nimechapa, anaongezewa tena. Ulifanya nini? Dunia ya sasa hivi mtoto akichapa mzazi anakuja juu.
Piga sana.
Kwa nini unanichapia mtoto wangu? Kwa nini upendi? Inawezekana kwenye kumchapa kuna bahati mbaya ikatokea. Bahati mbaya zipo. Na mimi nataka niwahakikishie jamani, hakuna mwalimu ambaye hapendi mwanafunzi. Lengo la mwalimu ni kuona yule mtoto amefanikiwa. Amefanikiwaje? Kuna mbinu nyingi. Tuchapane sana. Kuna masomo yale kama hesabu. Kwa mfano mimi ni mwalimu wa hesabu. Hata watoto wangu wananijua. Yaani kwenye hilo sina mchezo. Nikikwambia simama hapo imba tebo ya 5. Yaani ukivuruga ni tunamalizana. Ile inamfanya mtoto awe active. Kwamba sio kuogopa tu kuchapwa tu, lakini na akili yake itakuwa iko vizuri kwamba nisipoimba vizuri napigwa. Lakini ile itamsaidia mbeleni, atakutana na hesabu yuko ndani ya chumba cha mtihani. Kupitia zile slogan ulizokuwa unampa atafanya vizuri. Kwa hiyo kuna masomo ni lazima, yaani bila viboko hayaendi, nataka niwahakikishie. Kuna hesabu, kuna Kiingereza, kuna sayansi. Na ndio maana watoto wengi anakuambia sayansi ni baba mkwe. Mimi nakataa kabisa hiyo notion. Kwamba unamlea mtoto, mimi hesabu nafeli, naona muendekeza. Hapana. Njoo. Nishakaga na binti mmoja alinilelea Gift kama miaka 5 hivi, alikuwa hajui kusoma. Lakini ukitoka kazini anakuambia dada, leo Gift ana makosa kosa 4. Yaani hajui kusoma wala kuandika. Ila alikuwa na upendo. Akitoka tu ile shule, lete. Ukirudi kasha kariri. Gift kwenye madaftari yake yale 4. Somo moja ana makosa 4, lingine hana, lingine ana makosa 2. Yaani anakuhesabia ni yale makosa. Maana yake anataka nini? Mfuatilie. Na yule binti sijaipata binti kama yule. Yaani sijawahi. Ni binti mmoja alikuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, kwenye watoto tusiseme tunawapenda, mpende katika Kristo. Amen. We amepatia, hongera, songa mbele. Amekosea, mwambie hapa hapana. Ameomba msamaha siku ya kwanza, siku ya pili karudia. Naomba niwaulize hili swali. Mtoto leo katukana, mama nisamee, ukamsamee. Kesho katukana tena, mama nisamee, unamsamee. Katukana tena, unaendelea kusamee?
Piga sana.
Maana unasamee ujinga. Unasamee nini? Na ndio maana sisi walimu tunapimwa hivi. Mtoto akifeli na wewe umefeli. Kwa nini umefeli? Maana yake wanaashumu hujatekeleza wajibu wako inavyotakiwa. Upimaji ule ndio unakupa mwanga. Jumamosi nilienda shule moja inaitwa Ellen White, kuna rafiki yangu alinialika, alikuwa na graduation ya mtoto. Yaani mkurugenzi alisimama pale akasema mwenye A za 50 alikabidhi milioni 3 kwa kila mwalimu ambaye mtoto wake ana 50. Yaani milioni 3 na laki ngapi? Sio slogan, yaani ni kweli. Mwenye 49 ya 50 milioni 3. Mwenye 48 ya 50 milioni 2 na laki 5. Kuna mwalimu mmoja alijibia kama mara tatu ana 50 50, kwa alipata milioni 3 na laki 5, akaitwa tena akapata milioni 3 na laki 5, akaitwa tena. Yaani umetoka nyumbani una njaa, huna hata 100, ghafla unarudi na milioni 10 na point. Ni nini hicho? Kwa nini amefanya vile? Amepewa vile? Amelipenda, amependa kazi yake. Akaifanya kwa uaminifu. Wale watoto wamefaulu. Na ile ni shule ya private, imekuwa ya kwanza kimkoa, imekuwa ya kwanza kiwilaya, imeshika nafasi ya 11 kitaifa. Na ndio iliyotubeba Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkuu wa mkoa na yeye alikuwepo pale, na yeye akatoa milioni moja moja, akasema nilienda kwenye vikao, yaani wanaita shule 20 zilizofanya bora kitaifa, na mimi Dodoma nimo.
Yaani najisikia, yaani naona kama ndoto, maana pale unapoenda inakuwa kama surprise, hujui. Wanaitoa ile tathmini, mwisho wa siku unaitwa, njoo shule 20 bora na Ellen White imo. Mkuu wa mkoa wake unasogea pale. Pale ni jasho. Ni vikao vya kule waga ni kusemana. Bwana Yesu asifiwe. Na Dodoma yetu tuiombee sana kwenye upande wa elimu. Tuko chini sana. Yaani mara nyingi zile tatu chafu za mwisho zinatuhusu. Tuna mikoa mingapi wanafunzi? Tuna mikoa mingapi? Humu ndani hamna wanafunzi? Sasa kwenye ile mikoa ile, kwenye ile mikoa, yaani Dodoma tumetoboa sana, tuko kwenye 4 chafu. Yaani inaweza kaanza Singida, mwisho sio mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukajitathmini nini upendo haupo. Kwa hiyo inatakiwa kanisa tuubebe huu mkoa, kwa sababu Biblia imetuambia tumtafute sana elimu, tusimwache aende zake. Sasa kama mkoa unakuwa wa tatu kutoka mwisho, wa 4, maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa yaani tunavoombea watoto, tunavoombea mkoa, tunavoombea taifa, na Dodoma tuiweke. 9 toa 10, jiji mara nyingi tunaburuzwa na wilaya Bahi. Tuko mjini, mazingira mazuri, vitendea kazi vizuri. Bahi huko machokoroni, polini polini huko, mara nyingi inashika nafasi ya kwanza kiwilaya. Afu jiji ndo tutakuja nafasi ya pili. Kwa nini tuko mjini? Shule zipo, miundombinu ipo, madarasa yapo, lakini kwa nini tupitwe na Bahi? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanapenda kazi zao, wanaweka mikakati mapema. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta watoto wa darasa la 6, form 2, form 4, wanaingia form 4 mwakani form 3, washawekewa mazingira tayari. Tangia wale walivyotoka wao tayari. Kwa mtu wa hivyo, wewe unapokuja kukurupuka kumekucha, huwezi kumkamata.
Huwezi kumpata.
Yaani huwezi kumpata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchungaji, mimi ni mwalimu, ukiona muda umeisha unanibonyeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tubebe taifa letu, tubebe nchi yetu kwa uzito, hasa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tukishakuwa na maziroziro mengi, maana tuna madaktari hamna kitu, tuna manesi hamna kitu, na ndio maana yani mambo yapo tu, nchi inaenda kama upendo. Hatupendi kazi zetu. Unafika hospitali unaumwa, nesi anakukemea. Nini? Upendo haupo. Ile kazi yake hajaithamini. Kwa sababu sheria yote ya kazi lazima uwe na upendo. Yule unayemhudumia au wenzako. Upendo haupo. Na ndio maana tunakimbia hata hospitali za private. Kipindi nilikuwa najifungua Godson, nimefika pale hospitali nilikuwa mjamzito. Nimeenda tu kawaida na kichomi kinaniuma. Nimepimwa pale naambiwa unatakiwa uende leba. Nilishtuka.